Yes, mambo vipi? Leo nina kitu hapa ya ili jiwe hili. Nina kitu hapa nitakufundisha kidogo, tutasikiliza kidogo, alafu tutaangalia nilivyopiga, nilivyo mix na mastering. Kwa hiyo kuwa makini sana na hivi vitu ili utoke na kitu cha kujifunza. Nafanya hivi kwa sababu kuna watu wameniomba baadhi kwenye magrupu tofauti tofauti. Kwa hiyo naomba leo niifanye kwa ajili yenu, mashabiki zangu, followers wangu. Ila kabla sijaendelea, naomba usubscribe channel yetu hii. Hapa kuna mambo mengi sana ya kujifunza. Kwa hiyo ukigusa alama ya kengele itakusaidia wewe baadaye kujua kwamba ni kitu gani tumeposti mahali hapa. Kwa hiyo karibu sana, nipo kwa ajili yako kukuelekeza. Ukihitaji plugin, wewe ni cheki tu, comment hapo ili tuangalie namna ya kusaidiana ukapige mziki mzuri, mziki mzuri. Yeah. Okay, hapa tuna kitu kidogo tusikilize kwanza, alafu tutaangalia kwa undani. Karibu. Okay. Masebe. Okay, bana bana, Mambo ni mazuri sana. Kwa hiyo ni swala la kujifunza tu. Nakuwa karibu na channel hii. Hii channel ina vyuma, yani sio poa. Hii channel hii ina vitu amazing sana sana. Yani ukiendelea kunifuatilia kuna namna utakuwa na vitu amazing, madini haya. Kwa hiyo ngoja tusikilize sasa, tuangalie kwa ufupi. Kuwa makini sana uweze kujua nini kimefanyika. Hizi ni high hi-hat. Kwa nachofanya hapa, nafanya hivi, badala ya kugonga moja kwa moja una automation kama hivi. Kwa lazima ingie kwa upole. Unaona mambo haya? Chukua madini ya hii piano. Hii piano iko kwenye, umeona, kwenye Flex Essential piano, alafu piano pad. Hii Flex iko full tayari. Ukihitaji wewe ni cheki bila shida.
Kama hivyo, umeona mambo haya, simple tu. Umeona huku nilivyo mix, kata high na low, reverb, delay. Delay nilikata 26% pale, yeah. Nikanyonga hapa, alafu nikaiweka kwenye ping pong. Kwa hiyo okay, tunaendelea. Hii snare mzee, hii nimeitengeneza mwenyewe, hii nimeitengeneza sample amazing. Wewe ukihitaji mcheki vitu kama hivyo. Hii nimeitengeneza ni mixing ya, nimemix tofauti tofauti ya snare tofauti tofauti, kwa nikapata hapo nikauelewa. Kwa hiyo kazi zinaendelea baba. Nikata nikaikaza na hii hapa overdrive. Okay. Hizi konga nimezichanganya ya kwanza, ya pili, kwa nikapata sound hiyo hapo. Nimeigawa kama kawaida hapa ikiwa yake. Hicho kidude hiki hapa kasampo fulani hivi amazing, kameleta ladha nzuri sana kwenye muziki. Haya, wazee wa magitaa yeah, Soundbox na presets za kutosha, nachagua tu mwenyewe. Hapa ni reverb hapo, nikaidelay. Okay. Hiki hapo nimekata high na low, nikaigawa kwenye string. Oh. Hapa. Okay, tunaendelea. Hapa pia nikaigawa hii kama kawaida, hizo hapo reverb na nini, yani hii ni ile ile, ila nilichukua preset nyingine, ndio maana nasikia mlio ni tofauti kidogo. Hii ni nini? Oh, kimemisi. Chromaphone hizi zilikuwa bell, nilifuta. Okay, tunaendelea. Bass. Okay, something, yes. Hii bass ipo kwenye, naona unyama huu Essential bass guitar kwenye good hiyo hapo. Flex ni chombo cha ajabu sana, watu hawajui tu. Unasikia mzigo huo? Nimenyonga kidogo hii, nikashusha na hizi hapa, nikaituliza kelele. Hiki kinatuliza kelele ya chombo chochote kile, unashusha kidogo afu kidogo pia. Yeah. Haya. Hii Kontakt tumia hapa ili ya F move. Delay kama kawaida tu. Naona rhythm inatakiwa isishauti, ipishe kwenye solo gitaa labda huko, either na waimbaji huko, isigongane, takiwa itulie. Okay, kiki hii hapa. Hii hapa kiki kwenye Kontakt. Kontakt sio poa aisee. Nilipata kwenye hii hapa. Takuja kwenye drums, wapi? Mko wapi drums? Hizi hapa. Alafu napendaga kutumia hii hapa electric kick. Hii sio poa. Yaani ukijua kuimix umeua. Ngoja uone nilivyo mix. Nilituliza kwanza makelele. Da. Mambo bana. Hii ina tabia ya kujikata, ikikata inazima sound nzima, yani kila kitu. Alafu nimeiweka kwenye master. Okay. Kiki hapa kwenye Kontakt kama nilivyokuelekeza. Lakini ukihitaji sample yake kama sample ipo hii hapa, ngoja nikuelekeze kidogo. Hii hapa. Unaona? Hivi vitu mimi natengeneza tu. Kwa hiyo masample yako mengi yote haya, kibao yote haya. Kuna hii faili ya Afrobeat, kuna everything you need. Kuna Afrobeat tu, yani sio poa.
Kama kawaida, tunaendelea. Okay, nafikiri sehemu kubwa umeona. Umeona mziki. Haya, wewe unataka nini sasa? Maybe okay, ngoja tuende. Haya, hii solo guitar. Ili reverb naipenda sana sababu ina uwanja mpana sana, mpana kweli yani. Ukijua kuiseti inakaa poa kabisa. Punguza mixing na decay hapo, unakuja hapa kwenye low cut, kaikata kabisa, kwa inakuwa ina reverb moja tamu sana. Okay, hii slice hii nilifuta hii, nili uninstall, imebaki tu kule kwenye folder, kwa hiyo inalia bila EQ hapa. Okay, hii hapa nimeigawa. Nasikia hapa sijakata high. Okay, tunaendelea. Hii project nimeitengeneza muda kidogo, ndio maana naona kuna something zimemiss hapa. Mfano hivi hapa, unaona vitu vichache vimemiss, lakini bado mziki uko full. Yani ni namna unavyo mix. Shajua Nexus. Nexus wana vitu vya ajabu sana. Hii hapa. Hii Nexus 2. Nina Nexus 2 ambayo hii ni ile GB tatu. Tatu of course, yeah. Nina ile kubwa kabisa GB 18. Ukihitaji wewe ni check nikugee. Kama hivyo. Muziki inaendelea.
Hiki inatoka kwenye hii hapa, hii hapa. Nakuja kwenye brass. Nini hapa? Natural brass hii hapa, natural brass hii hapa. Yes. Hatari unyama huu. Sikia. Hey. Hatari. Haya. Reverb kama kawaida yetu hiyo, iliyo shaper, delay, yani hivi ni vitu muhimu. Okay. Okay. Tunaangalia sasa nimemix vipi. Namba nilivyomix hivi hapa. Tumia hii ukihitaji ncheki ni hatari. Ukipachika tu mwenye kama ulivyoona. Ukiweka tu yenyewe moja kwa moja inatengeneza. Ila unaweza ukaseti, kuna high hapa, kuna mid na low. Kwa hiyo kama hujaelewa unaweza ukacheza na hizi, ila ukicheza vibaya utaharibu. Okay, unavomix uangalie hizi namba, hii namba master yako hivi igonge mwisho hapa namba 3. Inagongaje? Nitakuelekeza. Okay, this is limiter. Umeona nimeshusha mfano hapa ndo, hebu sijui naangalia, angalia namba alafu navyocheza na hii hapa. Umeona hapo eh? Alafu nikaja kwenye compressor. Ina sehemu mbili. Tena unaona hata compressor sijafanya wala nini. Lakini vitu vimekaa poa. Okay, thank you for watching. Usisahau kusubscribe. Jamani, kusubscribe. Thank you. Karibuni tena. Soon nitaposti kitu kingine kizuri sana, kizuri sana. Lakini pia unaruhusiwa kutoa maoni yako, swali, ushauri. Ungependa iweje, yani tufanye nini? Tuweke project gani safari hii? Okay, bye bye.